Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes Da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi club moja inaitwa EL Merreikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho, tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante Baba.
Yeah. So welcome. Come have a seat. Yes, you can have a seat here.
Here?
Yes.
Okay. So, you want to explain?
Yes. Who you are.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.